KTN.
Miaka 16 baada ya kuanzishwa kwa tume huru chini ya katiba ya mwaka 2010, utendakazi wao umezidi kukumbwa na changamoto sihaba. Ingawa zimefanikiwa kung'atua baadhi ya majukumu muhimu ya usimamizi na kutoa suluhu katika masuala ya kisheria, uhuru wao bado unaathiriwa na udhibiti wa serikali kuu, vikwazo vya kifedha pamoja na maswali ambayo yanaendelea kuhusu imani ya umma. Mwanahabari mwenza Milia Kisienya anaangazia ufanisi wa tume hizi na kiwango cha imani ya umma kinachozizunguka.
Will waive it.
Chini ya mfumo wa katiba ya mwaka 2010, tume huru ziliundwa na kuimarishwa, tume hizi zikiwemo Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC, Mamlaka Huru ya Kusimamia Utendakazi wa Polisi IPOA, pamoja na Afisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka ya Umma ODPP. Na miaka 16 baadaye, utendakazi wao pamoja na imani kwa umma bado ni suala linaloibua wasiwasi.
The I in the most of independent bodies that we have in Kenya is currently silent. I in independent is silent, in IPOA is silent. We have seen people being killed severally, and even we have digital evidence of the same, but IPOA has never even handled even a single person to the judiciary to be incarcerated.
Tuangazie tume ya NCIC ambayo hivi karibuni imerushiwa lawama za kuwafeli wa Kenya.
Tume ya NCIC ifanye kazi yake, kama haiwezi ivunjiliwe mbali. Inakula pesa ya serikali bure, pesa ya mwananchi.
Katika mazingira yenye msukosuko wa kisiasa,
Hakuna kuchaguana hapa kama wewe si wa hapa. Tunataka kutangazia Moses Kuria.
NCIC imekabiliwa na ukosoaji kutoka kwa wananchi waliotarajia taasisi iliyoanzishwa kuzuia uchochezi wa kikabila kuchukua hatua madhubuti kwa uthabiti na bila uoga wala mapendeleo. Hata hivyo, kwa miaka mingi tume hiyo imekuwa ikikabiliwa na ukosefu wa heshima kutoka kwa baadhi ya watu wanaofunguliwa mashtaka, wakiwemo viongozi wa kisiasa.
Hiyo ni mchezo kabisa. Hatuwezi tukaruhusu mchezo kama huu. Tutafanya kazi yetu. Yule ambaye tutaita wa kwanza akuje asikuje, tuko na procedure.
Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma pamoja na mamlaka ya IPOA mara kwa mara hutoa ripoti au kuchunguza watu mashuhuri wanaotuhumiwa kwa makosa mbalimbali. Hata hivyo, uchunguzi huo mara nyingi hauishii katika mashtaka au hukumu zilizofanikiwa.
There are things that we would like to do, but we cannot do them unless there is a legal framework.
Many times we've approached IPOA to ask them what's happening, and they will tell us we've forwarded the files to the ODPP. So it's the ODPP that is not getting back to us.
Charles Kanjama, rais wa chama cha mawakili nchini, anasema kuwa kuna haja ya kufanyiwa mabadiliko katika mchakato wa uteuzi, ufadhili na namna taasisi hizi zinavyofanya kazi.
Institutions in the Constitution have to be well resourced and funded so that they can perform their task effectively and so that they can be independent. And if this is not done, then what tends to happen is the national executive begins clawing back on the functions and roles of these commissions or agencies. They start taking them back gradually.
Hisia hizi zinaungwa mkono na Askofu Hudson Ndeda, mwenyekiti wa chama cha makanisa na wachungaji nchini. Kulingana na Ndeda, tume na afisi huru zina sheria dhaifu na zimebaki kuwa taasisi zenye majina makubwa lakini zenye mchango mdogo kwa mwananchi wa kawaida.
EACC. Yes, in two terms though, it has been led by bishops, Bishop Wabukala and now Bishop Oginde. It is still the same thing. Once they get a culprit or a suspect, somebody they are suspecting, they can only summon the person and get a report from the person, but then they depend on DPP, they depend on police, and so there are so many gaps in between that makes those commissions not to work.
Kulingana na katiba mwaka 2010, tume hizi zina uhuru tofauti za kuwasaidia kutekeleza wajibu wao. Moja kati yao ikiwa pamoja na uhuru dhidi ya udhibiti, uhuru wa kifedha, Usalama wa muda wa ajira makamishna na viongozi wa afisi huru na kulinda maslahi ya umma. Licha ya kuwepo kwa masharti hayo, tume hizi bado zinakabiliwa na changamoto za kiutendaji na za kisiasa. Changamoto hizi zikiwa pamoja na vikwazo vya ufadhili na ucheleweshwaji, uingiliaji wa kisiasa na mifumo dhaifu ya utekelezaji. Katiba ilikusudia tume huru ziwe na uwezo wa kuchukua hatua kwa manufaa ya wananchi. Ziliundwa kuwa walinzi wa utawala wa katiba na uwajibikaji. Hata hivyo, baada ya miaka 16 bado zimebaki kuwa afisi zenye majina mazito, lakini zenye uwezo mdogo wa kutoa matokeo yanayotarajiwa na wananchi. Miaka 16 baadaye, tume na afisi huru humu nchini bado zinagaagaa na utendakazi wake, japo zimeafiki udhibiti wa taasisi na utawala uliogatuliwa, bado zina changamoto za udhibiti wa mamlaka uliopita mipaka kutoka kwa serikali, vikwazo vya kifedha na mwisho kabisa uingiliaji wa kisiasa. Milia Kisienya, KTN.